Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, amani ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe pamoja nawe. Nikukaribishe katika msimu mpya wa kipindi cha Maisha na Muziki. Nikushukuru kwa kuendelea kutuvumilia katika mapumziko mafupi ambayo tulikuwa nayo baada ya kumaliza ile season ya 6, na sasa nikukaribishe katika season mpya hii ya 7 ili tuweze kufahamu historia za wanamuziki mbalimbali na tuweze kufahamu majiundo yao yalikuwaje na watushirikishe kile ambacho wanacho kupitia maisha yao ya kimuziki. Nikukaribisha katika msimu huu mpya wa 7 ambapo leo tunaanza na hii episode ya kwanza na tutakuwa na mwalimu nguli kabisa ambaye anapatikana Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mwalimu Alex Rwelamira, ambaye atakwenda kutujuza historia yake ya maisha na historia yake kimuziki ili tuweze kujifunza mengi kutoka kwake na kwa namna ya pekee vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Pole kwa ndugu zetu ambao ni wagonjwa wako hospitalini na majumbani, tunawaombea afya njema kwa maombezi ya mama yetu mwema Bikira Maria, msaada wa wagonjwa, waweze kuwa salama ili waendelee na majukumu yao ya ujenzi wa taifa takatifu la Mungu. Waliopo safarini tunawaombea safari njema, waweze kufika salama ili waweze kuendelea na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Wale waliokata tamaa tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kuinuka mara katika kuanguka kwao ili waweze kusimama imara na kuendelea vema na maisha yao katika kanisa hili la wasafiri hapa duniani. Ndugu zetu marehemu tunaombea pumziko la amani ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia msamaha wake na aendelee kuwakaribisha kwenye furaha ya uzima wa milele. Karibu uweze kufuatana nasi katika kipindi hiki cha Maisha na Muziki. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yupo dada Yuventa Mahela. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima.
Nzuri tu kwema.
Karibu ndugu yangu katika kipindi chetu cha Maisha na Muziki.
Asante sana, asante.
Labda kwa faida ya watazamaji tupate kufahamu huyu Alex Rwelamira ni nani?
Kama ulivyonitambulisha, jina langu ni Alex Rwelamira, ni mkazi wa Airport, uwanja wa ndege. Parokia yangu ni ya Kipawa, Bikira Maria Mama Mkombozi, Kipawa, na ni mwanamuziki slash vitu vingi vingi, mwanamuziki utapopenda kuniita, unaelewa nadhani.
Maestro.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio Alex, karibu.
Basi safari yangu kidogo ya muziki ni ndefu, na kwa namna fulani naweza nikasema ni ya kustajabisha kidogo, kwa sababu watu wengi hawafahamu, wamekuja kunifahamu tayari nikiwa hivi.
Hicho kinachostaajabisha ndio nataka tukisikie ni kipi?
Ni vingi, ni vingi, ni vingi.
Tushirikishe.
Kimsingi kwa nini mpaka nilibahatika kufahamu, kujua muziki na vyote vinavyoambatana na hivyo, nilivifahamu kupitia kusoma seminari. Hiyo pia watu wengi, wapo baadhi wanaofahamu. Nilisoma seminari ya Mtakatifu Maria Visiga, maarufu kama Visiga, yani seminari ndogo ya Mtakatifu Maria iliyopo Visiga.
Seminari ipi? Visiga Seminari. Maria.
Kwa kifupi tunasemaga Visiga Seminari ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio seminari pekee ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Yes.
Basi huko ndo nilipopata nafasi ya kujifunza na mpaka kufika hapa.
Jifunze.
Na kama tunavyojua seminarini, lengo la kwenda seminari huwa kwa ile level ya seminari ndogo ni kwa vijana ambao wanakuwa wanasikia wito wa upo padre.
Wanafanya majiundo ya upadre.
Ingawa ile sauti ya mwanzoni kabisa haimaanishi kwamba tayari kwamba una uhakika basi tumekuwa tuna changamoto sana sisi tuliosoma seminari ndogo, kuna namna wanasema tumekimbia.
Seminari. Mmekimbia.
Yani hayo maneno hayo
Mmekimbia wito wa upadre.
nafikiri kila mtu, yani kama kuna mtu yote ambaye alisoma seminari hizi ndogo au hata kubwa na kuondoka kuendelea na maisha mengine, yani lazima akutane na hiyo kauli. Lakini nafikiri ni watu tu kutoelewa kwamba pale bado inakuwa ni hatua ya mwanzo sana. Unakuwa bado huna uhakika, ni kama unajaribu tu kujitafuta.
Kujitafuta kwenye huo wito.
Kwa hiyo baadaye unaweza ukaenda katika wito mwingine. Kwa hiyo sio na wapo ambao pia hawakupitia katika ngazi zile za chini wakaja kuitwa kusikia sauti baadaye wakawa mapadri.
Na wakawa mapadre. Yes.
Kwa hiyo inawezekana.
Sure.
Lakini mimi binafsi kwa kipindi kile nilisikia,
Ulisikia wito. Kwa ukaenda kujitafakaria seminari huko huko.
lakini Mungu naye baadaye anaweza akakuonyesha njia nyingine. Lakini ambacho labda watu wanatakiwa wafahamu, Kuna kitu kinapatikana katika kusoma seminari.
Seminari.
Na ndio maana hata ukifanya utafiti hata huku makanisani kwetu, asilimia kubwa ya watu ambao labda wana nafasi fulani au wale ambao wako mstari wa mbele, wengi ni ambao wamesoma seminari.
Unafikiri ni kitu gani hicho ambacho utuibie siri kidogo kwa yule ambaye umesoma seminari?
Ni malezi, malezi na ustaarabu. Unajua ukisema ustaarabu sio ustaarabu ule wa yani ni unyenyekevu na
Utii, unyenyekevu, ile misingi ya kimungu.
sawa ya kimungu, lakini kuna namna tunafundishwa kuishi kwa utaratibu, kuendana na utaratibu. Unajua seminari ni ile ni kama ambavyo ipo jeshini, sio tuseme kwamba kila kitu kinafanywa kwa muda, nidhamu, sasa ni nidhamu. Kwa hiyo ile nidhamu na ukijumlisha sana hofu ya Mungu inafanya wewe unakuwa mtu fulani ambaye hivyo yani.
Kwa pale seminari ndo safari yako ya kimuziki ndio ilianzia pale.
Ndio ilianza hapo. Sasa kingine cha kustaajabisha, sikuwahi kufikiria wala kutamani
Kuwa mwanamuziki.
sio tu kuwa mwanamuziki, yani kujua chochote kinachohusiana na muziki.
Na muziki.
Kwa hiyo kilichotokea pale kidato cha kwanza, kila kidato kwa utaratibu tuliokuta sisi mpaka namaliza sijui huko, lakini ilikuwa kila kidato cha kwanza tunapokuja, kaka zetu wale wanakuwa wanajaribu kuangalia watu ambao wanaweza wakawarithisha. Kikubwa kilichokuwa kinarithishwa kwa kipindi hicho ilikuwa ni sana sana ni ujuzi wa kupiga kinanda. Wakati mimi nasoma, sijui baadaye labda ilikuja tulikuwa hatuna elimu kubwa hata kwa ma bro ambao walikuwepo, hakukuwa na ule muziki yani ule ambao uko technical sana, kwa sababu hata kuimba pia tulikuwa tunaimba yani sawa kisauti, lakini sio ile kwa kunota sijui nini. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa ni ujuzi wa kupiga kinanda, kwa sababu kinanda kipo pale. Na unajua seminarini asilimia sijui niseme 90 na ngapi ni sisi wa seminari wenyewe ndo waamini, sisi ndo wanakwaya, sisi yani ndo kila kitu, yani watumishi nini.
Ndio wanakwaya wenyewe, ndio watumishi wa altare.
Hata huku kule tulikuwa tunamuita msakristia, ambapo huku ndo tuseme kama ndo makatekista sijui nini, ni bado ni wa seminari. Kwa kila kitu tunafanya sisi. Yani hata tukiondoka pale likizo, sawa wapo labda staff wadogo masista kwa na sala, lakini ni kama kanisa linakuwa pweke hivi. Kwa kila kitu lazima tufanye sisi. Na kama unavyojua shule ni sehemu ambayo watu wanapita. Kwa hiyo baada ya miaka 4 lazima kuna watu wataondoka, watakuja wengine. Kwa sasa ingekuwa mfano mtu fulani yupo katika miaka hii 4 anajua peke yake akaondoka, inakuwaje? Kwa hiyo tulikuwa na huo utaratibu wa kurithishana.
Wakurithishana.
Basi kwa hiyo sisi kuna siku tu tuliitwa. Kidato cha kwanza tuliitwa, sikumbuki ilikuwa ni, nafikiri ni darasani.
Wakati ndo mnaripoti ripoti pale shule.
Tumesha ripoti, tumeshamaliza hata ile orientation ile ya wiki 2, tumeshaanza masomo. Ilikuwa ni miezi ya mwanzo mwanzo, nafikiri wa pili wangapi. Tukaitwa. Kwa sababu tuliitwa darasa zima, lazima utii uende. Nafikiri ingekuwa ni kitu cha hiari, nisingekwenda.
Ilikuwa ni lazima.
Sio lazima, yani mmeitwa wote. Sasa unajua seminari ni utii, mmeitwa wote kidato cha kwanza, form 1. Kuna
Na hawakuambia wanakuita, wanawaita kwa ajili ya kufanya nini?
tuliitwa tu na wale ma brothers wetu. Kwa hiyo tuliitwa mje darasani. Muda ambao ulikuwa sio wa vipindi darasani.
Sio masomo.
Kwa hiyo mimi nilienda kwa sababu tumeitwa wote, nilienda. Ndio maana nikasema pengine ingekuwa ni kitu labda tushaambiwa wale wanaotaka sijui kufanya nini, nafikiri nisingekwenda.
Wewe unataka kuja?
Yaani sikuwahi kabisa ni kutegemea kuwa na interest kabisa.
Bila shaka ni mipango ya Mungu hii.
Yes, ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tukaitwa, tukafika pale tukaambiwa tunataka tuone wanafanya kama wa recruit watu ambao wanaona wanaweza wakajifunza kucheza kinanda na au tuseme tu muziki kwa ujumla. Tukapewa kazoezi ka kwanza, kalikuwa ni sijui anaangalia, hamna hata kitu cha serious. Ilikuwa tu ni kuangalia sijui vidole, sisi tuliambiwa tuweke kwenye kila mtu kwenye dawati yake vidole achezeshe hivi aonekane. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafanya, na mimi nilifanya tu, nilifanya kama kutimiza wajibu. Na nakumbuka mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Tulikuwa 38 darasani. Mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Na mimi nikafanya fanya hivyo, sielewi hata ninachokifanya ni kitu gani. Wakasema ah, sawa, nendeni. Tukaja kuitwa tena mara ya pili sasa baada ya kufanyika, maana ulikuwa kama ni mchujo. Tukaja kuitwa watu 10 ambao tulionekana walau
Walau mna idea ya kile unachokitaka.
Ingawa bado haikuwa, yani ingawa mimi sioni kama ilikuwa ni kitu chochote, na sitaki kuamini kama hao wengine waliobaki ni kwamba eti yani kwa sababu unajua nini, yani hata mimi nilichokifanya sio kama nilikuwa nakijua, hata siwezi kukielezea ni kitu gani.
Walishindwa kabisa hawawezi.
Ndio sikuwa na interest.
Na kibao kizuri zaidi ulikuwa huna interest yoyote.
Tukaitwa watu 10 na mimi mmoja wapo. Nikashangaa, na mimi nipo. Hiyo siku ya pili sasa tukaitwa kanisani. Pale kanisani kulikuwa na kinanda fulani kiko huku nyuma huku upande karibu na sakristia kibovu. Sasa vilikuwa viwili nafikiri, kibovu. Tukaitwa pale sasa. Sasa test ya pili kwa kama ya kwanza, lakini ya pili sasa kwenye kinanda chenyewe.
Kwenye kinanda chenyewe.
Vile vile fanya dole ile mazoezi ya vidole vitano yale ile. Haya, tukaitwa pale. Tukaambiwa, tukapewa sasa hilo zoezi sasa kufanya. Tukafanya, tukawa unajaribu unafanya, unajaribu unajaribu. Nami nikafanya. Tukafanya, tukamaliza. Ukafanyika mchujo mwingine ambao ulikuwa ulikuja tulikuwa 10. Ambapo walikuja kupatikana watano sasa, ambao watano sasa hao ndio walikuwa sasa wanaendelezwa sasa mpaka kufikia kwenye watano tena nipo.
Na wewe ni miongoni tena.
Okay, nikasema okay, labda sijui, labda kinanipenda chenyewe.
Mungu bado anakutafuta, njoo kijana.
Kinanipenda chenyewe. Kwa sisi sasa ndo tukaanza kupewa maelekezo, kufundishwa walau. Unajua kama nilivyosema kule hakukuwa na ile elimu kubwa pana ile ya muziki. Nachokumbuka sisi ambacho tulifundishwa ni kujua kusoma nota, sio kusoma kwa maana ya kuziimba, kuzisoma tu kwa ajili ya kucheza kwenye kinanda. Kuzisoma tu kujua kwamba ile mistari hii ni E, ni E, funguo fulani, labda A una sharp 3, huu una nini, na pia hii mistari huu ni E, huu ni F, huu ni nini.
Huu ni ufunguo gani?
Kitu ambacho kilikuwa bado kinanipa shida ni mapigo. Mimi mpaka namaliza nafikiri kidato cha 4, mapigo bado yalikuwa yananisumbua.
Wewe kidato cha 4. 2 4 3 8 4 4.
Sasa yani mwendo nauona pale, lakini sasa kujua mapigo haya, nahesabu vipi, nahesabu vipi?
Yanaendaje?
Lakini nota naweza kuzisoma. Sasa hiki ni kitu cha ajabu kidogo. Nilikuwa naweza kucheza wimbo ambao ninaufahamu. Yaani ukifahamu maana si unajua unaenda hivi.
Haya, unaenda hivi.
Kwa hiyo kuzisoma zile sina shida. Nitazisoma, sinasoma nacheza. Lakini sasa kujua mapigo kwamba hapa naenda hivi, naenda kwa mwendo gani, hiyo ilikuwa inanipa shida. Kwa hiyo nilikuwa naweza kucheza wimbo ambao ukinipa nota wimbo ambao ninaufahamu. Sio naufahamu kwa maana ya kuzijua nota zake, unavyojua unavyoenda, unavyo flow.
Unavyoimbwa.
Kwa hiyo nikiona nota, najua hii na ni sababu Mungu nini inaenda ina flow hivi. Kwa hiyo nacheza. Ndio hiko nilichoweza kukishika kwa kipindi kile. Kwa hiyo yani hivyo nani, kwa sababu pia elimu ya muziki haikuwa kubwa. Kwa hiyo hata kucheza kwenyewe kulikuwa sio kule kwa kitaalamu sana. Na ilikuwa umeshajua kucheza, alafu kwa sababu hata nyimbo zetu tulikuwa tunazoziimba sio zile kwamba tulikuwa tunaimba nota kwa nota au nini. Siku hizi wanasema kucheza sijui kodi nini, ndio tulipokuwa tumeanzia huko. Ingawa mimi nilikuwa napenda sana kufuata muziki. Na sio nyimbo zote zilikuwa tunaimba zilikuwa na muziki. Kuna zile hymns za Kiingereza zilikuwa na muziki. Lakini nyimbo ambazo zilikuwa zina muziki nilikuwa napenda nikiona kuna muziki huu, nataka mimi niufanye. Basi kwa hiyo vingine ni vingi nimekuja kuvijua baada ya kutoka pale. Kwa hiyo pale naweza nikasema kama tulipewa msingi ambao na uheshimu kwa sababu ni mkubwa sana. Yaani ni mkubwa sana kwa sababu pale ndio umetoka kwenye 0 mpaka kufika 1. Unajua kutoka 1 kwenda 100 sio shida, ile kutoka kwenye hujui chochote. Kwa hiyo ninaheshimu sana kile kidogo ambacho nilichokipata. Ninamshukuru sana yule kaka alitufundisha, nakumbuka anaitwa Dismas. Dismas Pokea. Sijui sasa hivi yuko wapi.
Bado anafanya muziki sasa hivi.
Sasa hivi sijui, simsikia hata. Nakumbuka tu alikuwa anatokea parokia ya Kibaha. Namshukuru sana ndo alituelekeza.
Sasa mlianza watu darasa zima mliitwa siku ya kwanza. Baadaye wakapatikana watu 10 mchujo.
Mchujo. Yaani kama interview ile. Tukabaki watano.
Baadaye katika wale 10 mkabaki wale 5 ambao ndio mkaendelea.
Watano. Ambao sasa katika watano wenyewe pia tukisema kabisa, yani ile kwa uhakika kabisa ni kama nimebaki peke yangu ambaye nina interest.
Ndio ilikuwa swali langu hilo kwamba katika wale 5 sasa hivi ni wote 5 mnafanya au mlijichuja wenyewe kwa sababu pale baada ya wale 5
Yani mpaka tunamaliza wote tuliendelea. Yani mpaka tunamaliza wote tulikuwa tunacheza, ingawa mimi ndo nilikuwa nilionekana na niko sitaki kusema nilikuwa mbele kiuwezo, lakini pengine nilikuwa nina
Interest yako imekuwa juu zaidi.
Shauku kubwa ya kujua.
ninafanya zaidi kuliko wenzangu.
Ah, okay.
Yani nilikuwa nafanya zaidi. Labda wengine pengine interest yao haikuwa kubwa sana. Lakini hata baada ya kuondoka pale, yani sasa unajua ukijua unajua. Siwezi kusema kwamba sasa hivi tutasema hawajui.
Ndio.
Lakini sasa sidhani yani wengi naona hawakuwa na, sidhani kama kuna mmoja nakumbuka ambaye ni mdogo wa Songa huyo.
Benjamin.
Kuna mdogo wake Alexander, nilikuwa naenda darasa moja katika wale watano tulikuwepo wote. Yeye nafahamu hata baada ya kumaliza pale alikuwa pale Ukonga pale. Alikuwa kwanza pale. Sijui naamini huko alipo bado ana, lakini ile kwa kiasi kikubwa labda na mpaka sasa hivi kufikia au kujulikana nini ni mimi. Na wengine wapo.
Tukikumbuka kuwa wakati unaenda kuanza pale kidato cha kwanza haukuwa na interest ya muziki. Lakini baada ya hizo interview taratibu ukaanza kwenda. Na mpaka sasa hivi tunakuona ni Alex Rwelamira ambao
Nikaanza kwenda. Na hata mimi mpaka nimefika hapa, yani hiyo interest pia nafikiri mpaka namaliza bado sikuwa nayo kivile. Bado sikuwa nayo kivile.
Sasa unafikiri ni kipi ambacho kinakusukuma mpaka sasa hivi unafanya na unapenda tofauti na ilivyokuwa mwanzo? Ulikuwa huna interest wala hutaki kufahamu kuhusu chochote kuhusu muziki.
Baada ya kuona pengine ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia na ninaona naweza, lakini cha msingi zaidi ni kwamba kinanufaisha kanisa na watu wake, kwamba kuna watu kupitia ninachokiweza naweza nikawasaidia au kuwawezesha kufanya vizuri.
Kanisa.
Nikaona okay, why not? Kwa hiyo imekuja hivyo. Lakini unajua pia nafikiri huwa kitu mapenzi huwa yanatengenezwa taratibu. Kitu kikifanya mara kwa mara, yani ukiwa unakifanya unakifanya, eventually tu utakipenda.
Automatic unaanza.
Kwa hiyo kuna muda ulifika nikaanza kuwa na mapenzi na muziki. Lakini kwa kipindi kile kwa kweli yani basi tu hivyo. Lakini ingawa sasa tulipoanza kufundishwa ile kinanda kile, tulianza kupewa mazoezi, kweli kuna ile hamu nilikuwa nayo kwa sababu si kitu kipya. Yaani unajua kwa kipindi kile yani kuweza kucheza kinanda kitu ambacho hujatarajia, ni kama unaona kama ni kuendesha gari, sijui unaona ni kitu fulani hivi ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo kuna ile shauku. Na kimsingi nilikuwa nafanya sana mazoezi kipindi kile, sio muongo.
Wakati uko shule.
Nilikuwa nafanya sana. Kuna padri mmoja, Father Mzeru, ambaye kipindi niko pale sikumbuki ni kidato gani, by then alikuwa ni frateli. Aliwahi kuja pale mwaka mmoja katika ile likizo yao ya kichungaji.
Kabla hajawa padri.
Alikuja pale ile mwezi wa wanapokuwa ile likizo zao za mwezi wa 9 sijui mpaka wangapi pale katikati. Wao sio wanapangiwa sehemu za kwa hiyo alipangiwa pale kwetu. Siga alikuja. Ni mmoja ambao watu ambao walinisaidia sana. Sasa yule huwa baadaye baada ya miaka mingi kukutana huwa ananitanaga anasema, ni wewe kipindi kile ulikuwa unafanya sana mazoezi yani kwa sababu muda mwingi wa kufanya mazoezi ulikuwa ni muda ambao sio labda wa masomo, wa kazi, ule muda binafsi wa mapumziko.
Zoezi.
Sasa muda wa mapumziko mimi Jumamosi mfano, siku ambayo pengine tukishafanya kazi asubuhi, katikati kuna uhuru pale, nashinda kanisani mimi na kinanda tu.
Wewe na kinanda.
Ikitokea sijui nini muda gani au michezo, muda wa michezo mimi mchezo wangu niliochagua ni huo, naenda kufanya mazoezi.
Kinanda.
Na mazoezi yanasaidia sana, yani mazoezi ni muhimu sana. Kwa hiyo tukaenda hapo. Nashukuru Mungu, mimi naamini ni kitu ambacho Mungu alikuwa na malengo na mimi pia, kwa sababu hata njia yangu ya kujifunza haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu. Ndio maana hata katika wale wenzangu nilionekana mimi kama nina speed yani. Kwa sababu imagine kidato cha kwanza, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa 3 wa pili ndio tumeitwa. Tumeanza labda kupewa mazoezi, wimbo moja mmoja. Unapewa wimbo fulani hivi, nyimbo hivi vya nyundo nini hivi, unafanya mazoezi, unafanya mazoezi. Lakini nakumbuka kufikia mwisho wa ule mwaka, ile tunafunga kwenda likizo ya kumaliza mwaka mwezi wa 11, Dominika ambayo sasa ndo tunafunga shule, nilicheza kinanda mimi misa nzima.
Misa nzima. Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza.
Misa nzima. Sasa katikati tulikuwa tunapewa kidogo kidogo. Umeshajifunza wimbo fulani labda kwenye misa unapewa nafasi. Na pale sisi sasa tulikuwa tuna misa kila siku. Kwa hiyo sisi tunaimba kila siku, kinanda kinachezwa kila siku, hata misa hizi za wiki. Ingawa misa za wiki inakuwa tuna nyimbo 5 labda matoleo mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kupewa taratibu. Pengine umefanya mazoezi wimbo fulani, umeweza, Jumapili unapewa nafasi, una hizi nyimbo mbili labda fanya. Lakini mimi kufika mwisho wa ule mwaka kidato cha kwanza niliweza kucheza misa nzima peke yangu. Kwa hiyo nilipokuja mwaka uliofuata kidato cha pili nikawa tayari nimeshaendelea.
Sasa tukitambua kwamba kwaya ina umuhimu mkubwa sana kwenye adhimisho la misa takatifu, na mara nyingi maadhimisho yanaendeshwa na mapadri ambao pengine walikuwa wanawahudumia seminari kwa kipindi hicho. Wao walikuwa na mchango gani kwako au kwenu nyinyi ambao mlijitoa ili kujifunza muziki? Kwa sababu wakati mnaanza hamkuitwa na mapadri kwamba njooni tuangalie wakina nani wanaweza, ila wale kaka zenu ambao walikuwepo wakawaita na wakafanyia assessment wakaona hawa wanaweza. Baada ya nyinyi kupatikana, mapadri na viongozi wengine pengine walimu na walezi wenu walikuwa na mchango gani ili kuendelea kuwa push katika hicho ambacho mmekianza?
Sasa siwezi kusema kwamba kulikuwa na mchango ule moja kwa moja kusema kwamba watafanya nini, kwa sababu mimi naamini ilikuwa ni mgawanyo, naamini walikuwa wanafahamu kinachoendelea, labda ulikuwa tu ni mgawanyo wa majukumu kwamba watafundishwa na kaka zao. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba labda walikuwa na mchango au hawakuwa na mchango, kwa sababu walikuwa wanaona kinachofanyika na najua kabisa ni utaratibu ambao ulikuwepo miaka mingi tu iliyopita. Kwa hiyo naamini walikuwa wanafahamu, wanaona. Siwezi kusema kwamba labda walikuwa wana mchango au hawana mchango, kwamba kuna kitu ambacho walikuwa pengine wanaweka mazingira magumu. Hapana. Hapana, kwa sababu walikuwa wanafahamu, na hata ile mida ambayo pengine tunaenda kufanya mazoezi pale anaweza kapita, anaelewa, anajua anafanya mazoezi. Kwa hiyo naweza nikasema tu support yao pengine labda ni iliyokuwepo kuhakikisha kinanda kipo. Kwa sababu nakumbuka hata kilipoharibika haikuchukua muda kuja kingine. Kwa hiyo walikuwa mazingira wanahakikisha yapo, tulikuwa tunapata muda wa kufanya mazoezi nini.
Imekaa sawa.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa kiasi, kwa upande wao wala hakuwa na tatizo, hakuwa na ile mchango moja kwa moja, kwa sababu pia unajua ieleweke, sio mapadri wote
Wanapenda muziki.
ni wanamuziki au wana interest ya muziki. Kwa hiyo mwingine yeye anaweza tu akaona mambo yanaenda sawa, akasema okay.
Muziki uliathiri kwa kiasi gani masomo yako au ulisababisha masomo yako ukawa na ufaulu mzuri kwa kiasi gani?
Kwa pale seminarini kwa kweli inawezekana kwa namna fulani ambayo ni ndogo pengine labda ulikuwa unaniathiri, lakini
Unakuathiri. Kwa sababu ulikuwa unashinda kwenye kinanda muda mwingi.
sio muda wa masomo. Sio muda wa masomo. Kwa sababu kama nilivyokuambia seminarini ni utaratibu. Kuna muda wa kusoma, kuna muda wa kazi, kuna muda michezo yenyewe ina muda, yani mchezo uchezi tu muda wote.
Na michezo,
Kuna muda kabisa jioni labda saa 10 mpaka saa ngapi. Kwa muda nilikuwa natumia mimi ni muda ambao ni wa ziada. Ingawa huo muda wa ziada si ungeweza kutumika, kuna wachache ambao walikuwa wanaotumia.
kusoma.
Ndio maana nasema kwa namna fulani siwezi kusema kwa moja kwa moja ilikuwa inaniharibia ratiba zangu, eti uende darasani unaenda kufanya mazoezi. Kwanza utawezaje wakati sheria hazikuruhusu wewe? Kwa hiyo nilikuwa naenda muda ambao ni wa ziada. Labda useme tu kwamba ile kuituni yani akili kuwa inafikiria sana, ingawa hiyo sasa siamini sana. Uzuri wa seminarini
Yaani swali langu ni kwamba katika majiundo yako yote ya kujifunza muziki, ushawahi feli somo moja au masomo kadhaa ambayo ukakaa ukatafakari ukasema nafikiri nilifeli hili somo kwa sababu nilishinda muda mrefu sana kwenye kinanda, sikupata muda wa maandalizi?
Sijataka kuamini hivyo, kwa sababu mimi naamini kila kitu kinaweza kufanywa katika muda wake. Kwa sababu je, una uhakika gani kwamba huo muda ambao ulikuwa unacheza unafanya mazoezi usingetumia kufanya kitu kingine? Mimi naamini management ya muda ni kitu ambacho mtu mwenyewe kama una management nzuri utafanya. Yani siwezi kulaumu kwamba kitu fulani kilini fanya nisiconcentrate kwenye kitu kingine. Ni muda tu. Wala yani hiyo isi discourage hata watu wengine pia kuamini kwamba muziki utanifanya nishindwe kufanya mambo mengine. Hapana, okay. Manage vizuri muda wako unafanya.
Unafikiri kuendelea kwako kujifunza muziki kwa sababu ukuwa na interest, kuna watu au mtu ambaye alikutia moyo akaendelea kukupush, au wewe tu kuona kumbe naweza kufanya ukaendelea kwenda?
Hiyo sasa imekuja kutokea baadaye sana. Baadaye. Kwa sababu unajua baada ya kumaliza kidato cha 4 pale tumaliza tukaondoka, tukamaliza yani seminarini. Kwa bahati sasa sijui niseme, siwezi kusema bahati nzuri sijui ni mbaya.
Mimi sikubahatika kwenda seminari, yani kusoma seminari kwa A level. Sikubahatika, kwa hiyo nilirudi katika shule za kawaida. Katika kipindi hicho niliacha kabisa, nilisahau kabisa habari za muziki, kwa sababu bado ilikuwa haijaniingia, yani ile kuwa na ile shauku kwamba nimerudi sasa, pengine labda nimerudi parokiani sasa, si nishajua.
Hapo baada ya kumaliza kidato cha 4.
Na mpaka namaliza kidato cha 4 nilikuwa na uwezo yani nilikuwa naweza nikacheza vizuri tu yani. Vizuri tu hata katika kwaya sijui parokia, hata kwa mfano mathalan parokia yangu mimi. Sikuwa bado na fikiria hiyo miaka yote minne hiyo. Nilikuwa narudi likizo. Lakini sina muda kabisa. Naenda pale parokiani nasali tu hivi.
Wala hujajiunga na kwaya wala nini?
Yaani kabisa. Nasali tu pale, nasikia tu. Unajua kuna ile tu kwa sababu moyoni si unapenda. Sikia kinapigwa pale. Nasema kile kama cha seminarini kile.
Kama cha kwetu
Lakini kusema eti uthubutu wa kwenda pale nitake zuri nijue nini, hapana. Nakumbuka niliwahi kukamatwa kidato cha pili pale kanisani parokiani kwetu. Kumbe kulikuwa na, unajua taratibu hizi za parokiani hizi kuhusu vinanda, labda kinanda hiki hakitakiwi kuguswa tu na mtu ambaye hajulikani, sijui anapiga labda organista pale na nini. Kwa hiyo kuna siku nilishindwa kujizuia, nimeenda zangu kanisani, unajua utaratibu wa seminarini ule likizo unaripoti kwa paroko. Nimeenda kanisani, nimetoka kwa paroko kule. Napita ni kitu gani kanisukuma siku hiyo, hebu ingia kidogo kanisani, bali kana sikipo pale.
Mkaguse bana.
Nikaingia, fika tu mimi, kutawala, nimevuta, nimechomeka, nimewasha.
Kawaka.
Kumbuka hapo hakuna mtu yoyote anayefahamu kwamba mimi nina pale parokiani, yani sinafahamika kama mtoto wa parokiani pale, sijui nini kijana. Hakuna mtu yoyote ambaye anajua kama huyu mtu anajua kupiga kinanda. Hakuna mtu yoyote. Nafikiri pengine labda walikuwa wanafahamu labda ni nyumbani, labda mama tu alikuwa anajua kwa sababu anakuja seminarini ananiona. Kwa hiyo hamna mtu yoyote alikuwa anafahamu pale. Kwa hiyo akatokea sasa mwalimu mmoja anaitwa Celestine Kapama, ni mwalimu anafahamika, Kapama.
Kapama, yes.
Akaja akanikuta pale, akaja. Ni kidato cha pili, kwa ni mtoto, si unajua.
Unafanya nini?
Unafanya nini hapo? Napiga nacheza kinanda kwa uoga, unajua. Hapo ni kidato cha pili ambacho
Lakini alisikia kile ambacho unacheza kwamba kina tija. Ni kitu ambacho kinaeleweka yani.
kwa sababu sasa sio makelele, kwa sababu mtu akienda pale ukipiga sio utasikia milio ajabu, unasikia sasa kuna kwa hiyo mwenyewe mpaka anakuja maana amesikia kweli kitu kinapigwa, lakini sasa si mbona simjui nani huyu anachezea. Nikamwambia najaribu tu kucheza cheza, unajua? Ndio najua. Akaniambia mcheza hapo. Kipindi kosa unajua hata nyimbo sio kama unazo nyingi, lakini una nyimbo. Kwa hiyo nikacheza nyimbo ambazo nazifahamu. Cheza pale nikacheza. Akaniambia wewe mtoto wa nani sijui nini.
Akaona kama kumbe yaliyomo yamo.
Nikajielezea pale. Nakumbuka aliniambia hivi, sasa hii kinanda hiki inabidi uruhusiwe. Pale alikuwa sali, asharudi kuwa mpole sasa.
Ameshapoa kwamba dogo kumbe alikuwa anachezea, alikuwa anacheza.
Inabidi uruhusiwe. Lakini naona una kwa sababu nichezea nyimbo za kutosha, nafikiri hata misa nyundo 9 nao nikamchezea.
Una kitu.
Akaniambia okay, unajua. Sasa wewe uje, alinitajia siku sio ni Jumanne, Jumatano. Yaani akanipa ratiba ya siku ya mazoezi. Ya kwa uje. Nikamwambia sawa. Nilienda, sikuenda. Kwa sababu bado nilikuwa ni sina kabisa yani kwa mimi nilikuwa nikirudi zangu seminarini ndo laki nitakipiga vizuri, nikija huku likizo ndo imeisha. Kwa hata nilipomaliza pale kidato cha 4 ndo ikawa ndo basi. Sasa nilisoma Azania. Sasa pale tulikuwa na hizo wanaita nini? TYCS.
TYCS sekondari.
TYCS. Kwa hiyo sisi tulikuwa kuna katawi ketu pale cha pale Azania. Mimi nilikuwa nakaa hostel za pale shule ndani pale. Kwa hiyo tulikuwa na ile, sikumbuki wanahitaji siku hizi, ila kama ni umoja fulani hivi sisi na Jangwani.
Okay.
Tulikuwa kama na katawi kama sijui niseme ni katawi kanini, ambapo sasa tukawa kama
Advance hiyo.
ambapo ikawa kama tumeunda pia kuna kikwaya chetu tunaimba, ambapo sio yani sio kwaya ile si, lakini tunaimba na tukawa tumepangiwa. Nafikiri tulikuwa na tukio moja la kwenda kuimba pale Muhimbili, kanisa la pale Muhimbili, kwa sababu pia ndipo tulipokuwa tunasali.
Misa hiyo. Okay.
Ile ni parokia ya Muhimbili.
Parokia, yes, ya Muhimbili.
Kwa Kwa hiyo Jangwani, sijui Azania, Zanaki, Tambaza, parokia yetu sisi ilikuwa ni Muhimbili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikumbuki vizuri, tulipataga event moja ya kwenda kuimba. Ilikuwa sijui ni graduation nafikiri kama sikosei. Kwa hiyo tukawa tumejikusanya kusanya, tukawa tunajifunza funza. Hiyo kuimba yani ni kuimba tu, yani ile kawaida, sio ile kwamba kikwaya kabisa mko serious na sauti. Kwa hiyo tunafanya mazoezi yetu.
Mm.
Hapo mimi nimekaa kimya. Sijasema chochote.
Mm. Kama unajua kupiga kinanda.
Yani hata yani chochote kile. Kwa hiyo tunaimba tu ile kama jumuiya ile. Tunajifunza funza. Sasa kwa bahati nzuri kwa kipindi kile ilikuwa ni nzuri kwao, mbaya kwangu mimi.
Mm. Mbaya kwako. Mm.
Hapo mimi nakumbuka, mimi nilikuwa kidato cha 5. Nimeshakumbuka ilikuwa ni mahafali ya kidato cha 6. Sasa wale kidato cha 6 ambao walikuwa mbele yetu sisi pale nilipokuwa nasoma, kulikuwa na mmoja ambaye alisoma wapi?
Mm. Mm.
Visiga.
Ah, na anakufahamu.
Sasa Visiga tunakuwa watu wangapi tunafahamiana pale, ni kila darasa na watu 30, mnafahamiana wote kabisa, yani tunafahamiana wote tena kwa majina kabisa.
Mm.
Hivyo. Kwa hiyo ndo akanichongea pale.
Nasema kuna mwamba yuko hapa.
Akasema, mko na huyu? Huyu mnamuona hivi? Huyu anapiga kinanda hatari.
Sasa mama yangu, wewe hutaki kujulikana.
Hapo sasa nikawa nimekamatika.
Mm. Mm.
Akaniambia, kumbe tuko nani? Hey, huyu nani bwana? Sasa nikaanza tena kuangaliwa mimi. Kwa hiyo hata pale kuongoza mazoezi nini sasa nikaonekana mimi ndo.
Wewe.
Basi tukaandaa kale ratiba, nakumbuka ndo nikaenda kucheza kinanda pale parokia ya Muhimbili.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni misa kama nafikiri ya mahafali. Nikacheza pale. Bahati nzuri ilikuwa nafikiri ndo kuelekea mwaka wa pili wa kidato cha 6.
Mm.
Na kwa sababu pia hatukuwa na matukio mengi, kwa sikuwa na bana bana vile.
Mm.
Na nakumbuka kuna kipindi nilirudi kutokea nyumbani, yani day. Kwa hiyo nikawa kama nimejia nguo fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea mimi kutokuwa na muda. Kumbuka parokiani pia ni muumini, naenda nasali vizuri, nasali kanisani, sijui nini viwawa nipo, lakini kwaya
Mm. Mm.
sina mpango. Kwa hiyo nikikwambia kwamba kuna miaka kama 4 hivi katikati hapo nimekaa
Bila kujihusisha na masuala ya kwaya wala kupiga kinanda.
kabisa, yani kabisa kabisa kabisa, yani kabisa, yani na sina hata kupenda.
Mm.
Unajua kuna kile kitu kipo moyoni.
Mm.
Kipindi kile hata nikisikia hizi album sijui kipindi kile cha Mkude kile wanarekodi rekodi sana album kile, ukisikiliza ukisikia kinanda hivi unasema unajua una enjoy, unasema na mimi basi au unaenda pale nani parokiani kutakuwa siku inayoimba, ukisikia kinanda kinapigwa vibaya hata wenyewe unasema yule anazingua yule.
Mm. Mshipi nini? Mm. Siku moja nipige kama hivi.
Lakini naongea nikiwa huko zangu nje nyuma nikitoka. Kwa mpaka kipindi hicho hakuna mtu alikuwa anafahamu.
Mm. Mm.
Umeniuliza kuhusu sasa kusukumwa kuja kuingia. Nilipokuja sasa natumia neno kukamatika kwa sababu sikuwa na mpango huo.
Mm.
Wakati nipo DIT sasa chuo. Pale napo nilimaliza miaka 2.
Baada ya kumaliza advance sasa ukaenda chuo. Mm.
Nimemaliza miaka 2 pale. Hamna mtu anayejua chochote. Kwa sababu pia si nilikuwa natokea nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikitokea nyumbani pale misa pale chuoni kama nakumbuka vizuri huwa ni Ijumaa ambayo inaadhimishwa pale chuo ni Ijumaa ambayo inakuwa ni saa 1 sijui usiku.
Chuoni.
Alafu na Jumapili wao wanaimba ile kwaya ya DIT pale.
St. Joseph.
Inaimba kuna kanisa linaitwa Betania pale Upanga.
Ah, okay, Betania pale. Eh, yes.
Ile kanisa nafikiri ni mapadri sijui wagonjwa wa kusini sijui nini. Kwaya inayohudumia pale ni kwaya ya chuo cha DIT, kwaya ya watakatifu wote DIT.
Mm. JT. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa na jioni nikitoka naenda nyumbani. Kwa hivyo vitu vilikuwa vinanipita hizo misa sijui Ijumaa mpaka kufika saa 1 mimi sipo nishaondoka.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa hata na hata ufahamu ule wa kujua kwamba kuna mambo fulani hapa sijui huwa kuna misa kuna nini, hata hiyo TMCS sikuwa kivile.
Mm.
Basi kwa hiyo kwanza ukafika nafikiri sijui ilikuwa ni mwaka sijui ngapi kuelekea 3 huko. Kuna siku sasa, kuna siku moja tumetoka darasani.
Mm.
Sasa unajua kuna muda ule labda hamna vipindi, tulikuwa tunakaga labda room fulani ya washikaji pale hostel za pale. Mimi sikuwa nakaa pale, lakini kuna muda labda hamna kipindi hivi mnaenda Labda room pengine kudiscuss kufanya nini. Sasa siku tumekaa chumba ambacho cha darasa letu sisi, yani washikaji ambao tunasoma nao pale darasani. Tumekaa katika kupiga piga story na nikasikia kinanda kinalia.
Wapi?
Hostel hapo.
Mm. Ah, kuna mambo anacho kinanda binafsi tu.
Kinalia. Yaani ndio maana nikasema ni inastajabisha sana. Kinanda kinalia. Kutokea kumbe chumba cha pili.
Mm.
Yaani chumba ambacho vina, unajua hostel yani vyumba hivi hivi, kwa chumba kile tulichokopo sisi, chumba kinachofuatia.
Kutoka mliko nyinyi. Mm. Mm.
Kinanda kinalia. Kitu bwana kiko moyoni yani kipo tu.
Mm.
Sasa msimu wa kinanda huu. Hapo yani tunaongea na miaka kama 4 sijui 3 hivi. Hata kukigusa sijakigusa. Nikasema ah. Yaani nikajikuta tu navutiwa na ule mlio kutaka kufuatilia uko wapi.
Mm.
Nikaenda nikatoka ule mlango wetu, kila mlango unafuata nikagonga.
Mm.
Nikafunguliwa. Kufunguliwa.
Akatoka nani?
Afu sasa wote hao unawafahamu.
Mm. Akatoka Boaz ni?
Ah, Ibra.
Akatoka Ibra.
Ndio alinifungulia na Godfrey Maro.
Akatoka Ibra eh. Eh.
Hawa ndio naweza kusema kwa Boaz alikuwepo, lakini kipindi kile alikuwa mdogo mdogo bado, hata naye alikuwa haja au si nafikiri alikuja mwaka ule kwa sababu alikuja baadaye.
Ah, okay. Ah, mwaka unaofuata. Akatoka Ibra.
Nafikiri ndo alinifungulia, lakini nakumbuka walikuwa hao wawili, sikumbuki kama walikuwa wote au hivi, lakini hao ndo nawakumbuka.
Eh.
Kinanda pale nikamwambia ah, nimesikia bwana.
Mm, kinanda kinalia.
Kinalialia. Hapo sasa hapo mwenyewe naenda sasa kinalialia ah.
Eh.
Hapo mwenyewe wananiangalia huyu nani huyu? So, hawanijui.
Hamfahamiani, yes.
Hawanifahamu.
Mm.
Ah, sasa kana tu sema walikuwa tu wastaarabu. Ah, karibu. Wao wanajua labda nimekuja hapa kushangaa.
Mm.
Nimesikia baba kinalia nimekuja kushangaa.
Mm. Na wao kufikiri kwamba nawe mikono inafanya kazi.
Hawajui hawajui yani. Nikafika nikakosa nimekaa kwenye kiti pembeni.
Mm.
Nimekaa. Kuna mtu nafikiri alikuwa anacheza.
Ah, sio Ibra wala sio Maro.
Nafikiri kulikuwa na mtu mwingine nimemsahau.
Mm.
Ila hao walikuwepo. Basi kwa hiyo alicheza cheza akamaliza akanyanyuka. Alivyonyanyuka mimi nikamwambia ah, naweza mimi nikaa kidogo hivi.
Mm, mara moja. Mm.
Nikakaa. Sasa unajua bwana kuna nyimbo ambazo zilikuwa bado zipo kichwani, yani zile ambazo tumeimba sana seminarini kule.
Mm. Kagusa pale.
Kawa napiga. Piga wimbo huu. Piga. Kwa kipindi kile nimeshasahau unajua nyimbo nyingi, lakini kuna ambazo nilikuwa nazikumbuka pengine wala hata 10 zinafika.
Mm.
Kwa nikawa napiga. Piga wimbo huu. He! Kutoka wanaangalia.
Mm. Mwamba kumbe naye.
Mtu katoka wapi?
Eh.
Sasa sijui labda kama walikuwa pengine wanafahamu ile ya kuonana tu chuoni kwamba ah, si unajua.
Mm.
Sasa chuo pia tuko wengi.
Eh, sure.
Kwa sababu pia kumbuka sikuwa najihusisha labda ningekuwa labda nipo kwenye ile sijui TMSS ningesema ah, tunamjua tunamuona.
Mm.
Mimi tu ni darasani tumeondoka na tulikuwa tunasoma darasa moja, kusema kwamba tunasoma kozi moja kwamba tunakutana.
Nyumbani.
Kwa nikapiga bro, kumbe unacheza bwana. Nikamwambia nacheza. Ah, kwani wewe unasoma hapa?
Mm.
Ndio.
Ibra anasema. Mm.
Unasoma? Ah, mbona tukuone wewe?
Watu kuoni? Eh.
Anambia ah bwana mimi huwa sina, nikitokaga mimi hapa ni nyumbani.
Nyumbani.
Kwa nikacheza pale nikacheza nikacheza nikacheza, akaniambia ah bwana uje bwana, kumbe sisi tuna kwaya.
Mm.
Hapo mimi sijui hata kama kuna kwaya. Kipindi hicho kuna kwaya iko pale chuoni.
Mm.
Kuja bwana, sisi tuna kwaya, tunafanyaga mazoezi muda fulani, ndo nikapewa sasa hiyo ratiba, kuna ibada Ijumaa hiyo.
Mazoezi.
Hivyo tuna kwaya yetu tunaimba Jumapili, Betania. Kwa ndo hata urafiki ulianzia hapo.
Ndio.
Kwa naweza nikasema ndo watu nafikiri wa kwanza kunirejeshea hata ile kunivuta au kunishawishi kuleta interest ile ya kuanza na mimi.
Mm. Kukurudisha ya muziki.
Kwa hiyo nikawa nikacheza cheza pale. Ah, baada ya siku hiyo sasa.
Mm.
Mbona nilikuwa mara nyingi tu pale naenda kwenye kile chumba.
Kweli?
Nikitoka huko niko free, napita. Ndio nikaanza sasa kurudisha hata ile interest kutafuta sasa hata nyimbo kufanya.
Mm.
Kumbuka mpaka nafika hapo. Bado hata ile nakumbuka nilivyokuambia kule nilikuwa hata vitu fulani vingine vina sija vinani vizuri.
Mm.
Kwa pale sasa ndo nikaanza kuongeza concentration ya kuanza kujua sasa kujua ehe.
Mm. Tuendelea kutafuta material mengine.
Kwa sababu pia sasa sikutaka ile inaonekane kwamba niko shallow.
Mm.
Sasa nishaonekana pale napiga pale, kwa lazima nijibidiishe ili nisionekane bado niko nyuma.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza sasa kupenda, lakini hapo kumbuka ni chuo.
I see.
Nikirudi parokiani kama kawaida.
Una mute.
Yaani na mute.
Unatulia.
Na kwa sababu mimi nilikuwa niko nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo mimi sana sana ibada nilikuwa nashiriki ni ile ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ilikuwa anabaki mpaka kwenye ibada, baada ya ibada ndo naondoka zangu. Lakini weekend kwa sababu nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa siji huku.
Mm.
Kwa hiyo bado nilikuwa nasali parokiani kwetu pale Kipawa.
Mm.
Kwa hiyo kwa parokiani bado ilikuwa mwendo ni ule ule. Nasali tu nikimaliza zangu naondoka. Sasa kilichokuja kuniingiza sasa kwenye kwaya.
Mm.
Kumbuka hapo tumekaa sasa kama mwaka mzima tayari. Nimeshakuwa sasa sehemu ile kwaya hiyo ya DT, tupo na kina Godfrey Malo. Sasa wakagundua kitu kimoja kwamba mimi kumbe ninafanya tu nikiwa huku chuo.
Mm.
Nikirudi kule kwetu kule, yani sina time kabisa.
Natulia.
Alafu pia kingine wakaona sasa huku siku za Jumapili nakuwa nakosekana, sishiriki upande wa pale Betania.
Mm.
Pengine mwanzo walikuwa nafikiri sishiriki kwa sababu labda nina kwaya yangu parokiani na majukumu ya kwaya parokiani, ndio maana huku kumbe kule napo hamna kitu.
Kumbe hata parokiani haufanyi chochote. Mm.
Wakanitengenezea mpango bwana wa
Wakina God.
kuhakikisha
Kule una join
kwa hiyo kilichofanya ikatengenezwa ziara ya kwaya DT kuja kuimba parokia Kipawa.
kwenda kule parokiani kwenu. Na wewe ndo kacheze kinanda.
Ikatengenezwa ziara kwa sababu kulikuwa na album wamerekodi. Mimi nilikuta tayari washarekodi album ya imetoka jina.
Mm.
Nilikuta wamesharekodi na nafikiri hata video walikuwa wameshafanya. Kwa hiyo katika ile kuiuzaza wakawa na zile ziara, na kwa sababu kwa wengi walikuwa wako tu pale chuo, kwa hiyo hawakuwa na ile exposure kubwa ya kujua jua maparokia nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia kuna parokia yangu pia, na basi huko tutaenda. Nikatengeneza hiyo ziara.
Mm.
Kwa tukafanya mazoezi pale. Mwishoni nikawa nimechaguliwa. Wewe utacheza misa ya kwanza.
Mm.
Kuna misa, tulikuwa na misa mbili za kuimba.
Mhm.
Misa ya kwanza kwetu pale kuna misa tatu.
Ya pili.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya kwanza ni hizi, ya kwanza pale kwetu imezoeleka kama misa ya watu wazima tuseme. Ya tatu ni vijana, ya pili ya watoto. Ya watoto wanaimba wenyewe. Kwa hiyo wanapokuja pale mgeni mara nyingi wanaimba misa ya kwanza na ya tatu, ambazo ndio misa ambazo zinaimbwa na kwaya hizi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale nikawa tumekaa sasa ile jopo la walimu hawa kina Boaz sio kina nani. Mimi nikawa nimepangiwa misa ya kwanza.
Mm.
Nitacheza mimi. Alafu misa ya pili sijui nani.
Misa yote. Mm.
Nicheza yote nafikiri. Nicheza yote. Misa ya pili nani wao wengine wakawa basi.
Walikuwa wamepangana.
Kwa hata siku hiyo mimi sinatokea tu nyumbani.
Mm.
Wao wametoka huku na basi mimi hata kuwaelekeza pia mimi ndo naelekeza, hata barua pia mimi ndo nilichukua nikaileta pale parokiani nikaikabidhi kwa kwaya.
Mm. Mm.
Nilikabidhi kwaya ambayo nilikuwa naipenda mimi tangu niko mdogo, ambayo ndo nilikuja kuingia pia.
Mm.
Ile kwaya nimewakabidhi ile barua mpaka anaambia sijui kuna kwaya yangu inakuja hivi. Wao wanajua tu huyu pengine huyu labda akija ni mwana kwaya tu huyu anaimba.
Mm. Hajui chochote.
Akasema unaimba kwaya show tena wananishangaa.
Mm.
Ikafika hiyo siku tukafika pale bwana. Kufika nikacheza. Yaani katika siku ambayo nilipata wakati mgumu hiyo siku.
Mm.
Kwa sababu yani nilikuwa yani hata ile kuangalia waamini yani nashindwa kwa sababu nasema hivi hawa watu wote hawa leo ndo wanashangaa kuona huyu mtoto kumbe anacheza kinanda.
Na yupo tu hapa.
Kila siku tuko naye hapa. Tuko naye. Kacheza nikamaliza misa ya kwanza. Nilipotoka nje yani nilikuwa huyu anakuvuta hivi, huyu hivi, huyu hivi.
Yaani wewe kumbe amefungia.
Wewe. Sasa ile kwaya sasa ambayo ndo ilikuja kwa kwaya yangu sasa ya Mtakatifu Stefano. Yule aliyekuwa mwenyekiti kipindi hiko, Madam Winifrida, sasa hivi amehama kikazi, yuko Dodoma huko.
Mm.
Akaniambia, "Hello kijana, sisi siku zote tunakaa hapa." Kwa sababu wananifahamu, kwa sababu mimi si mtoto pale parokiani, wananifahamu, wanaona kwenye viwao, kwenye nini.
Mm.
Yaani siku zote sisi tumekaa mpaka kuna kipindi kingine tunahangaika. Unajua kuna kipindi mpaka nilikuwa naweza nikasali Jumapili pale, naangalia kule organist hamna. Sasa hajatokea.
Na umetulia tu.
Mimi niko zangu tena huko nyuma nyuma nipo. Yaani tumekaa hapa siku zote tunakaa tunahangaika. Kumbe wewe upo hapa. Akaniambia sasa siku ilikuwa ni ziara. Akasema leo kwa sababu tuache tu kwa sababu tuna wageni tuwapokee, lakini Jumapili ijayo nataka nikuone hapa. Kwanza wiki ijayo.
Mm.
Yani ile ilikuwa hata ni ombi. Ilikuwa kama ni yeye.
Lazima amri.
Like afu pia sasa utakataje si ushaonekana? Mwanzo si anajificha, walikuwa hawajui. Nimeshaonekana. Kwa hiyo wiki Jumapili ijayo tunataka tukuone hapa. Umekuja. Basi kwa nikawa sasa ndo mwanzo sasa ndo hapo ndo niseme nimejiunga sasa na kwaya.
Huo ndo mwanzo wa kujiunga. Naam, mtazamaji wa Jugo Media, historia imenoga kweli kweli.
Rasmi.
Hiyo ni historia ya Mwalimu Alex Rwelamira ambaye anaendelea kutushirikisha hapa namna ambavyo alianza maisha yake ya kimuziki mpaka hivi sasa ambapo anaendelea. Lakini yako mengi ambayo atakwenda kutushirikisha baadaye, ikiwa ni pamoja na utunzi. Tunafahamu kwamba yeye pamoja na kupiga kinanda lakini bado ni mtunzi wa muziki wa kanisa Katoliki. Atakwenda kutushirikisha ni wapi ambapo alianza safari yake ya utunzi mpaka hivi sasa ambapo anaendelea kufanya vizuri kabisa katika sekta hiyo. Basi tupate mapumziko mafupi, kisha tutarudi na tutaendelea na kusikiliza historia hiyo ya Mwalimu Alex Rwelamira. Naam, mtazamaji wetu wa Jugo Media, tumerejea na wewe ambaye ndo kwanza unatazama matangazo yetu wakati huu hewani ni kipindi cha Maisha na Muziki. Na siku hii ya leo kama ambavyo nilikuambia tangu awali, tupo na Mwalimu Alex Rwelamira ambaye tunaendelea kupiga stori mbili tatu kuhusu maisha ya muziki. Anatushirikisha historia yake ambapo alianza mpaka hivi sasa alipo. Sasa Mwalimu Alex Rwelamira, umetusimulia kuhusu safari yako ya muziki ilipoanza, majiundo na nini mpaka kufikia hapa ambapo tuliishia.
Naam. Naam.
Tupate kufahamu sasa, tofauti na wapiga kinanda ambao umetuelezea kwamba unafanya, tunaona tungo zako ni nyingi sana na ni nzuri unatunga. Hii safari yako ilianzia wapi? Kwa sababu haujahitaja kwamba ilianzia kule seminari
Ya utunzi.
ya utunzi.
Nacho pia sio kitu ambacho labda nilikuwa na shauku nacho sana au nina matamanio nacho au niliwahi kukipangilia, ni vile tu kwa sababu tayari nilishakuwa na ufahamu wa muziki. Basi nikawa tunapata hamu na mimi, kwa sababu wakati nafahamu muziki unajua nilikuwa nashangaa, kuna wimbo naona ile nota ile wimbo umetungwa. Yaani mtu kumbe anaweza akatunga mpaka wimbo, watu wakaimba. Kwa hiyo simply nilichokuwa nacho ni ile matamanio tu na mimi siku niweze kuandika wimbo watu wakaimba, na mimi nikawa yani nimeandika wimbo pale ikaonekana kabisa wimbo fulani na jina langu likawepo pale juu kulia pale.
Kutunga. Alex Rwelamira,
Ehe, umeona. Lakini kitu ambacho nilikuwa nacho ni discipline ya kutaka kujifunza kufanya kitu ambacho nina uhakika nacho.
Cha uhakika.
Kwamba unajua kuna wapo wengi ambao wanaamini ukifahamu tu muziki kwa kusoma, ukifahamu tu noti zile kuzisoma, basi hapo hapo na mimi kumbe zile naweza nikaandika za kwangu mimi.
Nikazi arrange nikapata wimbo.
Lakini kumbe utunzi kwa maana ya composition ni kitu kipana sana. Yaani utunzi haupo tu kwenye melodia, kuna vitu vingi, mwafaka, nini, unaelewa. Kwa hiyo nilisema hapana, nitaanza kujaribu kufanya hivyo pale ambapo nitakuwa walau
Nimejiridhisha na kile kiwango cha mafunzo.
na siwezi kusema kwamba nimefikia kiwango ambacho najua kila kitu. Hata leo hii siwezi kusema kwamba nafahamu kila kitu, na bado naendelea kujifunza. Inawezekana leo, kesho, siku ninapozidi kwenda nagundua kitu kipya. Kwa hiyo ni kitu kipana, muziki ni swala pana sana. Kwa hiyo nilisema hapana, ngoja ni jaribu kwanza kujifunza funza walau basi vile vitu vya msingi. Kwa hiyo imenichukua muda mpaka kuja kujaribu kuandika wimbo wa kwanza.
Ilikuchukua muda gani?
Sasa unajua mimi nikisema imechukua muda gani, unajua safari yangu ilivyo. Yaani imeenda hii, imeenda, imekata, imekatika.
Ya kuungaunga.
Sasa maana unaweza kusema kuchukua muda gani kuanzia ile kidato cha kwanza au kuchukua muda gani kuanzia hii mara ya pili sasa. Unajua
Tangu pale ambapo ulianza kufikiria kuhusu kuandika wimbo, kwa sababu kule tangu kidato cha kwanza tangu kule seminari.
kufikiria tangu kule nilifikiria na nakumbuka Nilivyokuwa nafikiri kidato cha 4 nilishawahi kama kujaribu hivi. Lakini yaani hata ile karatasi nakumbuka nilichukua nikaandika andika, nikaona vitu haviji, nikaacha. Nafikiri nilipata kama melodia hivi. Nikajaribu kama nataka Seminari.
Ukiwa seminari.
Lakini nikaona hamna kitu nachofanya bado sana. Kwa hiyo hamu naweza nisema nilikuwa nayo muda mrefu. Lakini kujaribu ni baada ya kutaka kujua vitu vya msingi, kwa sababu nataka nijue haya. Ukiandika wimbo lazima kuna vitu vizingatie, unapokuwa na melodia sawa. Haya, namna ya mwendo, kupata mwendo, kujua mwafaka sasa harmony ndo kitu kikubwa sana. Walau basi ni hata kama sijui kwa kiwango kile, lakini walau basi niwe najua ninachokifanya. Chords hizi, kodi hizi, kufahamu kuna kodi hii, kuna kodi hii. Walau basi vile vitu vya msingi kabisa basic vile nivifahamu. Ndo nikajaribu. Na nilijaribu sasa nikiwa JT pale. Baada sasa baada ndo kipindi kile nafikiri ndo nilijaribu.
Baada ya kurudishwa na kina Ibra.
Na nafikiri mpaka namaliza pale nilijaribu kuandika wimbo sidhani kama zinazidi 2 3.
Na ukaimbika pale pale chuoni.
Nilijaribu. Hapana. Hapana. Wimbo umekuja ambao ulikuja kuimbwa nakumbuka ni pale Kipawa. Baada ya sasa kujiunga na
Baada ya ile ziara ya kwaya chuo.
baada ya ile ziara, kwa sababu nakumbuka wimbo wangu wa kwanza kuandika ulikuwa unaitwa Kama Watoto Wachanga. Yaani katika kumbukumbu ambao niliandika kabisa na nafikiri nikafika. Unajua kuna nyingine ambazo ulikuwa unajaribu unaandika andika hivi, unaona vitu vyenyewe haviji.
Naweka pembeni.
Lakini ambao nakumbuka katika kumbukumbu zangu ni Kama Watoto Wachanga wa Dominika ya pili ya Pasaka.
Ya Pasaka, yes.
Kwa sababu na uliimbwa mwaka ule ule. Kwa sababu pale nilipoingia kwenye kwaya ilikuwa ni kipindi cha, nakumbuka tulikuwa tunaelekea kwenye Kwaresma. Siku ambayo tulienda kuimba ile kwaya chuo, tulipoenda kuimba pale parokiani ilikuwa ni Dominika ya 6 nakumbuka. Ya wimbo ule wa Uwe Kwangu Mwamba wa Nguvu. Dominika ya 6. Na kwa mwaka ule ilikuwa kipindi cha mwaka kinaenda mpaka Dominika ya 7, alafu ndo tunaingia kwenye Kwaresma. Kwa hiyo unaweza ukaona, yani nimeingia kwenye kwaya ni kama nilianza, nakumbuka nilianza kwaya rasmi kule. Nilianza kushiriki adhimisho la Dominika, sio Dominika, Jumatano ya Majivu.
Matano ya Majivu.
Kwa sababu kumbuka ile ilikuwa Dominika 6, tunaenda na kwaya chuo. Dominika 7 sio nikaambiwa sasa lazima uje, ndo nilienda kama kujitambulisha. Alafu ikawa inakuja Jumatano ya Majivu. Ndio ambayo nilicheza kidogo. Kwa hiyo unaona sasa kutoka Jumatano ya Majivu, kipindi cha Kwaresma, Pasaka, Dominika pili ya Pasaka ndipo nakumbuka nilimpelekea mwalimu, nilimwambia mwalimu, na mimi na kwa sababu alikuwa ni ananisupport sana, alipenda nilivyokwenda, akawa anajaribu kutaka kunisaidia kunipa nafasi.
Jaribu hapa.
Kwa hiyo nilivyomuonyesha akasema, safi sana, huu utaona nini nipe. Kwa hiyo ukafundishwa. Nakumbuka kipindi kile hata siku za wiki nilikuwa sihudhurii mazoezi, nilikuwa sana sana nafika Jumapili. Kwa hiyo nilifika Jumapili nikakuta wimbo unaimba, nilifurahi sana, nikasema okay, na mimi nimeandika kitu watu wamekiimba basi.
Ilikupa nguvu kiasi gani?
Kuamini kwamba kumbe naweza nikafanya kitu na watu wakakifanya.
Okay.
Kwa sababu kipindi kile nilikuwa sina zile fikra kwamba eti unaandika wimbo alafu uko sehemu nyingi, lakini kitendo cha kwamba basi watu wangu wameona, wameelewa, nikasema okay, basi kumbe naweza.
Ameimba, yes.
Ingawa kipindi kile siwezi kusema kwamba nilikuwa na ufahamu mkubwa sana, lakini walau nilikuwa naweza kufanya hivyo. Na ndio kinachotokea sasa hivi. Kuna nyimbo ambazo nimeandika zamani sana, huwa na mtindo wa kufanya hiyo wanaita kama revision. Hii si unaonaga kuna nyimbo zinaitwa sijui revised nini, kwamba nikiangalia nikiona okay, kuna kitu labda kwa kipindi kile sikuwa na ufahamu nacho kikubwa, sasa hivi naona hiki naweza nikaweka sawa, basi nakuwa narekebisha. Kwa hiyo imeanza ilikuwa na develop taratibu. Leo nimejua hiki, nimejua hiki. Na pia kwa sababu najifunza vitu vingi na huwa nabahatika kufahamu vitu vingi kwa sababu napenda kujifunza, hasa kwa watu wenye uelewa mkubwa mkubwa.
Kukuzidi.
Ndio maana mimi sio ajabu kuniona hata nakaa na baadhi ya walimu wale wakubwa, mfano mwalimu Michael Chile ni yani nafikiri ni mmoja wa watu ambao najifunza vitu vingi sana kutoka kwao na wengineo. Kwa hiyo kupitia mimi sikusoma formally kabisa kwamba nimeenda sijui labda darasani au nini.
Nafahamu vitu vingi kwa kusoma mimi mwenyewe, lakini pia kwa kushare na walimu wakubwa. Kwa hiyo kwa mfano mwanzoni nilikuwa nikiandika wimbo napelekea mwalimu fulani ambaye najua huyu ana ufahamu mkubwa. Akiona anakurekebisha, anasema okay, hiki akija kasa hiki fanya hivi. Kwa hiyo anaponirekebisha pale pia si lazima naenda kufuatilia, kwa sababu ataniambia hapo sikiliza, hiyo labda ni umefanya kuna parallel fifth. Sasa akiniambia vile, kwa muda huo ananiambia pengine sijui. Nikitoka pale lazima nikatake nijue hiki ni nini.
Ni nini hiki?
Kwa hiyo nitaenda nitatafuta, sasa hivi si unajua mitandao, vitabu vipo. Kwa hiyo ndo namna ambayo nimeweza mpaka leo kufika hapa kufahamu vitu vingi kote kwenye mambo yote, hata kwenye kinanda pia. Nikamwambia sikiliza, kuna kitu fulani kikicheza hivi kitakuwa vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninapenda kujifunza.
Kwenye upigaji wa kinanda kwa namna ya pekee unamkumbuka yule brother ambaye aliwaita na kuwafanyia mwanzoni pale mlipokuwa kidato cha kwanza.
Naam, naam, naam. Naam.
Huyo ndo ambaye ni mtu ambaye huji kumsahau kwa kweli. Ambaye ndo alikuvuta kwenye kitu ambacho ulikuwa hata ukipendi.
Siwezi. Siwezi.
Na kwenye upande wa utunzi kuna mtu ambaye kwa namna ya pekee kabisa unamkumbuka kwamba pengine yeye ndo sababu ya mimi kuanza kutunga.